Hiki ni kitabu cha Sefania sura ya 3 na kuanzia mstari wa kwanza na sita, nasema Bwana kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu. Kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake, wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona haya. Mstari wa sita nasema nimekatilia mbali mataifa, baruji zao zinaukiwa, nimeziharibu njia kuu zao, hata hapana mmoja apitaye. Miji yao imeangamizwa, hamna mtu hata mmoja, wala hapana akae huko. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Raka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mwanawe wa pekee mnayemwita Yesu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Raka Kadashi ni Roho Mtakatifu kwa Kiebrania Ruha Takatifu. Leo kuanzia nafikiri kuanzia jana au leo, taarifa inayo trend ni kuhusu tetemeko ambalo limetokea huko Morocco, kwamba mpaka kufikia leo mida ya mchana mchana hivi watu takribani 2000 wameuawa na wengine hawajulikani walipo. Ndipo kichwani likanijia somo hili kuhusu hukumu ya Mungu kwa mataifa. Nasema soma kwenye hiki kitabu cha Sefania sura 3, nasema Bwana kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu. Kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake, wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona haya. Nimekatilia mbali mataifa, baruji zao zinaukiwa, nimeziharibu njia kuu zao, hata hapana mmoja apitaye. Miji yao imeangamizwa, hamna mtu hata mmoja, wala hapana akae huko. Moroko ikiwa mfano wake. Hukumu ya Bwana imewapitia. Kitabu cha Sefania kinakwambia kila asubuhi Yahawa wa Yawashai huzilisha hukumu yake. Hicho ndicho kilichowakuta watu wa Moroko. Blaza ya Shaya yeye anasema anapenda kutumia neno wamekutana na Bwana Pepsi. Wamekutana na Bwana Pepsi. Wamekutana na tunasema hukumu nzito, watu zaidi ya 2000 na mji wao kuharibiwa, kama inavyosema hapa kwenye kitabu cha Sefania kwamba nimeziharibu njia kuu zao, hata hapana mmoja apitaye, miji yao imeangamizwa. Kwa hiyo watu wanaweza wakakaa wakawa wanasema wanasema wanamlaumu shetani, lakini sisi tunakwambia hiyo ni kazi ya Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu amedhihirisha hukumu yake kwa watu wa Moroko, kwa sababu ni tofauti na Wakristo wanavyofundisha huko makanisani kwamba wanafikiri labda Mungu yeye hawezi kusababisha matukio kama haya.
Lakini mimi na sisi tunakwambia kwamba huyo ni Mungu, hudhihirisha hukumu zake kila asubuhi. Kwa watu wa Morocco wamekutana na Bwana Pepsi, kama unavyoweza kuona hapa. Hii habari ilikuwa imepostiwa na Jamii Forum. Inakwambia waliopoteza maisha kutokana na tetemeko wazidi watu 2000 huko Morocco. Na hii nafikiri ni haina hata miezi haina, sidhani kama imepita hata miezi 10 tangu litokee lile tetemeko la kule Turkey, Uturuki, ambao nako kule watu zaidi ya 50,000 walipoteza maisha kutokana na tetemeko. Sasa hii inakwambia nini? Hizi ni ishara kwamba ufalme huu pia unafikia mwisho, sababu tabiriwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 kwamba kutakuwa na matetesi ya vita, sikia Ukraine, Russia, mara Taiwan, sijui na China, mara Korea Kaskazini na Korea Kusini, na kutakuwa na matetemeko ya ardhi mahali mahali. Juzi tu ilikuwa Uturuki watu zaidi ya 50,000. Leo imetokea kwa watu wa Morocco. Nao wamekutana na Bwana Pepsi, wamekutana na hukumu ya Mungu. Huyo ndiye Mungu sasa. Huyo ndiye Mungu, sio Mungu ambaye mnafundishwa kwa makanisani, Mungu laini laini. Huyo ndiyo Mungu sasa, Mungu ambaye anayeogopesha. Unaweza kusema Mungu katili. Kila kitu kinachotokea aidha kiwe kibaya kwako, kwa sababu jambo linaweza likawa baya kwako, lakini kwa mwingine ni jambo zuri tu. Jambo zuri tu. Mimi kwa mfano kama hili jambo la Morocco, mimi sioni kama kuna ubaya wowote, jambo zuri tu. Zaidi zaidi nafurahia tu kuona yale mambo yaliyotabiriwa yanatimia. Mungu mwakumbusha wa Morocco kwamba yeye ndiye Mungu. Hebu tusome kitabu cha Isaya au tuanze na hii Zaburi ya 78 na mstari wa 49, kwambia akawapelekea ukali wa hasira yake, ghadhabu na uchungu na taabu, kundi la malaika waletayo mabaya. Kwa hiyo Mungu pia anaweza akatuma kundi la malaika waletayo mabaya, sema evil angels au evil spirit au mademons au mnaita mapepo, mashetani ambayo wanafanya kazi ya Mungu kwa upande wa kushoto, yanafanya kwa hiyo hata tunaweza kusema hata wachawi pia wanafanya kazi ya Mungu upande wa kushoto. Hebu tusome kitabu cha Mithali, Mithali 16, Mithali 16 na 4, inasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Au kwa Kiingereza anasema the Lord has made all things for himself, all things for himself, kila kitu. Mashetani mnaita evil angels, evil spirit, mademons, magonjwa, everything for himself, yeah, even the wicked, hata wale watu mnaona wabaya, Hata Esau mtu mbaya kweli kweli, wazungu, lakini Mungu aliwatengeneza yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? For the day of evil. Ndio kama siku kama hizi sasa. Moroko tuma pale tetemeko, uwa watu zaidi ya 2,000. Ah, wewe you can't play around, man. You can't play around, man. Eh? So Mungu anapaswa kuogopwa. Fear a Lord. Tubu. Tubu ili na wewe sasa usije ukakutana na Bwana Pepsi, sababu na wewe usipotubu na yeye atakukuta, utakutana na hukumu ya Mungu, utakufa kifo kibaya. Hebu tusome kitabu cha Luka 13 nasema, na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokuwa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Na wewe usipotubu, usipoacha uzinzi, usipoacha kulawiti, usipoacha kutembea na wake za watu, usipoacha kuabudu miungu, naenda kwa makanisani mnaabudu Mungu ya wazungu, msipoacha na nyinyi nanyi vivyo hivyo mtakutana na hukumu kali za Yahawa wa Yahawashai. So baadaye hayo, penda tu kuambia amani iwe juu yenu mpaka hapo kwenye video nyingine.